Mambo vipi?
Poa poa.
Magawa.
Kama kawa kabisa.
What you feel unapoona producer wa kiume anafanya kitu kikubwa kama hichi, kujenga studio kubwa kama hivi, your dream kufanya kuja kuwa na studio kubwa kama hii?
Natamani kuja na kubwa kama yeye, hata kibidi zaidi ya yeye. That's kitu ambacho napenda sana. Yaani napenda sana mambo ya studio, yani ni vitu ambavyo napenda sana kutoka moyoni. So na wish sana nije kuwa na studio kubwa hata ikibidi zaidi ya yeye. Nitafurahi sana, yes.
Ni nani ambaye alikushawishi zaidi kuja kuwa producer? Tumeona producer wa kike ni wachache sana, sio Tanzania tu, hata Afrika, nje ya Afrika. Nani alikushawishi zaidi kuja kwenye mambo ya producer?
I mean, mtu aliyenishawishi sana kwa maproducer ni S2Kizzy kiukweli. S2Kizzy napenda sana kazi zake. Yaani ni mtu ambaye anafanya kitu lakini unaona kabisa huyu anatumia akili. Sio kwamba anapiga tu kwa sababu anapenda, lakini unaona kabisa huyu kuna kitu ambacho anacho yani. Ni kama yuko ndani ya moyo wa mtu yote, ukimpelekea jibu ukimwambia mimi nataka kuimba hivi nipigie biti. Yaani mtu ambaye anakupigia vizuri wewe mwenyewe una enjoy kwa kweli.
Ni ngoma ipi ambayo labda ulisikiliza S2Kizzy mpaka kushawishi kuingia kwenye producer? Au labda dream yako ilikuwa back in days ukiwa bado mtoto, kipindi unasoma, the way labda ile midundo ambayo inapigwa na maproducer tofauti tofauti ukashawishika, au tu nani ulisikia tu ngoma ya nani ya S2Kizzy ukaipenda ukasema last night that time kuingia kwenye producer na kufanya?
Hapana, mimi nilikuwa napenda sana toka nikiwa mdogo, nilikuwa napenda sana mambo ya muziki, nilikuwa napenda sana. Yaani kusikia ngoma hivi inapigwa ile unapata ka vibe fulani hivi ka kucheza cheza nini, yani kutamani kuimba kama yeye. So nimependa toka nikiwa mdogo kwa kweli.
Ni mdundo gani wa S2Kizzy ambao ulikukosha zaidi?
I mean amapiano. Yes.
Amapiano, ngoma ipi?
Amapiano kama Komasava ya juzi nayo nimeipenda sana.
Yes.
Kuna abapi pia amapiano pia ya Diamond nayo nimeipenda sana.
Ah, okay.
So ni vitu ambavyo napenda sana. Nawishi sana kufanya sana. Yes.
Tumeongea na S2Kizzy akasema kwamba ili ujifunze kwenye studio yake lazima utoe kama milioni kama 30 kama sikosea hivi. Kwa kweli labda imekuwaje?
Hapana, sio hivyo. Hapana. Sio hivyo kabisa. S2Kizzy ni mtu ambaye akiona kama uko na Yes, kama una idea anakusaidia.
Idea.
Yaani mtu ambaye kiufupi ni mtu mwenye roho nzuri. Obviously ni mtu mwenye roho nzuri.
Ushawahi kuproduce ngoma gani ambazo kidogo hit song?
Nimeshafanya kama tano lakini zote ziko ndani bado hazijatoka. Mimi ni mwezi wa 9 au wa 10 kuna kama mbili ndo zitatoka.
Wasanii wakubwa?
Sio wakubwa sana, ni underground lakini wanajulikana kwa kiasi fulani wanajulikana, yes.
Labda kuna sound yote labda shia kuchangiaga labda katika mdundo wote kwenye labda sound labda nyimbo fulani hivi ukatoa labda idea fanya hivi fanya hivi ya style yoyote.
Yes, sio yoyote maana kuna studio moja nilikuwaga ilikuwa ni alirekodi Jay Melody. Sasa wakati yule producer alikuwa anafanya mixing ile na kujazia jazia vitu, kuna idea fulani nilipata, yani kimelody fulani kilikuwa hapo. Sasa nikajaribu kumpa nani producer. Producer naye kaelewa, kwa hiyo akakifanyia vitu. Kwa hiyo niliwahi.
Ngoma ya Melody.
Yes.
Ngoma gani? Yeah, maana katoa nani albamu yake juzi kati hivyo na akafanya nani uzinduzi wa albamu.
Sio ya juzi, hii ilikuwa ni nani?
Nakupenda wewe.
Katika. Sema katika hii ya juzi, kati ya ngoma zake tatu hii kuna moja sio inaitwa Katika.
Ah, okay.
Yes.
Ujisikiaje kuona nani producer mwenzako ana accept?
Feel happy sana, happy sana kiukweli. Yaani nilifurahi sana, nikatamani yani light ingewezekana hata kufanya naye kazi na mimi. Yeah, so na wish sana kufanya kazi na wasanii wakubwa. Isitoshe pia nakaribisha sana, I mean wasanii wa kike. Na wish sana nifanye nao kazi kwa sababu wengi wanalalamika kwamba labda oh, tukienda studio sijui wasanii maproducer wengi ni wanaume, watazamaji nao ni wanaume, kwa hiyo inakuwa kidogo kidogo ni changamoto. So natamani sana kukutana na wasanii wa kike ili tufanye kitu pamoja. So na wish sana kukutana nao.
Wewe una studio?
Yes, sio yangu.
Studio maybe.
Hapana.
Okay.
Wanafanya tu studio. Kuna studio iko Mwenge wanafanya fanya pale.
Sio labda kulink up na S2Kizzy. Kutana labda mkabadilishana mawazo.
Yes, nishawahi kukutana naye.
Kitu gani ambacho labda alikwambia?
Aliniambia kwamba katika mziki hasa kwa mimi msichana nitakutana na vikwazo vingi sana. Kama nitakata tamaa nitapoteza. Nitapoteza ndoto zangu, ila kama nitakuwa mvumilivu na kuamini nitapiga hatua kwenda hatua nyingine.
Unajua kuwa producer Mwanamke ni changamoto kubwa sana. Unapoenda kujifunza uproducer na tofauti tofauti, studio tofauti tofauti, lazima kukutana na wanaume.
Yes.
Labda wanaume waanze ku approach, bwana, ili tufanye kitu lazima iwe hivi na hivi. Changamoto kama hizo zinatokea kwa kweli?
Ni mara chache sana kwa kweli na naweza kustahimili, lakini kusema kwamba changamoto zinatokea tu sio kwa maproducer tu, hata katika kazi zingine pia changamoto hizi zipo. So ni wewe tu mtu mwenyewe kujiheshimu na kujua anakwepa vipi vitu kama hivyo. Unajua ukisha sijiwekea nia ya kusema kwamba mimi natamani kuwa mtu fulani, kuna vitu ambavyo utaviweka pembeni kwanza. So ili kufikia malengo yako, kuna muda sasa inabidi uache vingine, vingine unafanya. Unakuwa makini katika kile ambacho una focus kama ni produce basi inakuwa ndo kama hivyo.
Labda kuna producer alisha ku approach.
Hapana.
Mfano labda anakuja tu labda ku approach, labda mfano labda Estukizi takata.
Sijui kwa kweli.
Unamuonaje Estukizi?
Namuona tu ni kijana smart, ana akili zake. Yaani in short yuko tu smart. Yes.
Kwa mwaka huu labda ni kitu gani ambacho labda umekifanya cha uproducer ambacho kidogo unaona kabisa mimi hapa malengo yangu hata mwaka unaokuja itakuwa rahisi mimi kumove kwenda sehemu nyingine?
Kufanya mixing kidogo nilikuwa sijui kufanya mixing, ila kwa sasa kuna kiasi fulani naweza kufanya. Yes.
Mfano labda ukakutana na Diamond Platnumz na akakupenda the way tu yani kazi yako ambayo unaifanya producer wa kike, labda ni kitu gani ambacho labda utatamani akwambie? Ndio Diamond huyu hapo sasa hivi kashatoa ngoma yake kwa Masava, sasa inabidi sasa wewe hapo muelezee shida zako
Natamani aniambie sasa, mimi nawishi sana niambie tufanye kazi pamoja.
pamoja.
Yes.
Wewe katika hii midundo tofauti tofauti ya hizi sound tofauti tofauti, amapiano, bongo flava, ni sound zipi ambazo unazipenda zaidi?
Amapiano na Afrobeat.
Afrobeat za South Africa, nani za Nigeria.
Yes, then Bongo Flava. Yes.
Okay. Nje ya Tanzania ni msanii gani ambaye una wish uje kufanya naye kazi?
Techno.
Tekno, why Tekno?
Yeah. Napenda the way anavyoimba.
Naona wewe unafanya kama Tekno unafanyaga zamani. Katika vinywele hivi fulani hivi.
Hapana, ni style tu ya kawaida.
Okay, umesema kwamba wewe ni unafanya producer kiki, labda ushawahi labda kutamani kufanya labda kufanya music kuimba, yani mimi ushawahi kufikia hatua hiyo?
Yes. Yani before sijafikiria kuwa producer nilikuwa napenda kurap. So nilianzia kwenye kurap afu baadaye ndo nikaona mbona kama mimi napenda sana kuwa ndani ya mziki sana. Yani masaa 24 niwe tu kwenye mziki mziki. Sasa nikaona kuimba hainifikishi vizuri kwa sababu unajua kwenye kuimba utaingia studio utatoka, utaenda na mishe zingine, labda kwenye kurekodi ndo utaingia studio. Nikaona ile hainifikishi vizuri ndani ya mziki. Kwa hiyo ndo nikafikiria sasa, nikapata idea ya kwamba kuwa producer. Yes.
Ni ngoma gani ambayo ulikuwa unapenda sana kurap hapa Tanzania?
Ya nani, Stamina. Yes.
Ngoma ipi? Hebu turapie kidogo hata sekunde kadhaa tu.
Naanguka kwa
Ni fursa, pengine akakupenda the way unavyorap, fursa moja wapo. Labda ya nje, labda kuna ngoma ambayo unaipenda kurap, ngoma ya nje. Ngoma ya nje labda hata bongo hapa panaweza kurap hata sekunde kadhaa.
Naanguka kwako Bwana, nisamehe sana, mimi ni mkosefu Baba. Jia ni.